Amependeza na hijabu yake na miwani yake.
Ketini. Ndugu Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Philip Isdor Mpango, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Ndugu Juma Zuberi Homera, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Tulia Ackson Mwansasu, Jaji Mkuu Ibrahim Juma, Baraza la Mawaziri, wabunge na wananchi kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, leo tunaadhimisha sikukuu ya haki za binadamu Tanzania. Ningependa kutumia fursa hii kuipongeza mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kwa hatua hii mliyoifikia. Pamoja na hayo, bado kuna changamoto kutokana na vitendo vinavyokiuka haki za binadamu kama vile haki ya elimu, afya, mauaji, unyanyasaji wa kijinsia na kadhalika. Ndugu wananchi, hivi vitendo sisi kama serikali pamoja na mashirika ambayo sio ya serikali inabidi tuyapinge kwa nguvu moja. Mfano wa mashirika ambayo sio ya serikali ni TAMWA, Haki Elimu na TAWLA. Inabidi serikali ipambane ili kuleta maisha mazuri kwa kila mwananchi. Ndugu wananchi, kwa upande wetu sisi kama serikali tumejenga shule, vituo vya afya na kadhalika ili kuhakikisha haki za binadamu zimepatikana. Kwa mfano, tumejenga mahospitali ya rufaa kila mkoa na kila kanda, na tumejenga shule nyingi kila mkoa za sekondari na msingi. Pamoja na hayo, napenda kuipongeza Wizara ya Afya kwa kuwa macho sana katika kupambana na magonjwa mbalimbali kama vile Ebola. Kwenu ninyi wananchi kuendelea kuzingatia maelekezo na vipeperushi kutoka Wizara ya Afya kama vile kutoshika mizoga, kunawa mikono mara kwa mara na tahadhari nyingi zilizoainishwa na wizara husika. Kuhusu unyanyasaji wa kijinsia katika jamii zetu za Kitanzania, kunatokea vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kama vile watoto kubakwa, kulawitiwa pamoja na ndoa za utotoni na kadhalika na kadhalika. Wakina mama, wakina baba, tunaweka wapi hiki kizazi? Maana kila kukicha vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vinashamiri kwenye jamii za Kitanzania. Sijui leo nimtumbue mtu au ngoja niache. Polisi dawati la kijinsia, fanyeni kazi kwa weledi. Polisi dawati la kijinsia, fanyeni kazi kama Wizara ya Afya inavyozidi kupambana ili kuzilinda jamii zetu za Kitanzania, kama kutoa matangazo kwenye runinga, kwenye redio na kwenye magazeti, na kwenda kwenye mikutano mbalimbali kama vile kanisani, shuleni na kadhalika, na kuwafundisha watoto ili wajue vitendo vibaya kwenye jamii zetu. Pia bunge itunge sheria kali katika kati kwa kila raia afanyaye hivi vitendo. Kama ilivyo sheria, mwanafunzi akibebeshwa mimba kifungo chake ni miaka 30. Hapo tutakuwa tumeokoa hiki kizazi. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Haki Elimu jinsi wanavyozidi kupambana na kuiambia serikali njia nzuri ya kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natoa maagizo kwa Waziri wa TAMISEMI na Waziri wa Elimu kuunda kamati kwa ajili ya kutengeneza mitaala miwili ya Kiingereza na Kiswahili kuanzia msingi hadi sekondari. Pia napenda kushukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya nchini kwa kulinda amani ya nchi. Pamoja na hayo, kwenu wananchi wenzangu, kama Umeshuhudia au umefanyiwa tukio la kikatili, tafadhali toeni taarifa kwenye taasisi zinazohusika na utetezi wa haki za binadamu. Pia napenda kuipongeza TAKUKURU ambayo kwa Kiingereza ni PCCB kwa kazi kubwa inayofanya nchini, kwa kuwa hii ni mojawapo ya taasisi zinazohusika na utetezi wa haki za binadamu. Pia niwapongeze na niwashukuru taasisi za haki za binadamu kwa kuandaa tukio zuri linalofana siku ya leo. Pia niwashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli ya siku ya leo. Na sisi kama serikali kuungana nanyi bega kwa bega kwa hatua tutakazo tukiwa tukizipitia katika mchakato wa kuzipata haki za binadamu. Mwisho kabisa niwashukuru wananchi kwa ushiriki wenu kwenye sherehe hizi. Mungu ibariki Afrika na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.